Mkulima anapojitosa katika kilimo cha parachichi au avocado, anatarajia kupata faida kila kuchao iwapo atazingatia mambo muhimu wakati wa kupanda na kuukuza mmea huo.
Hii ni Fuet.
Upanzi wa parachichi unaanzia pale mkulima anatayarisha shamba, kutengeneza mashimo na kuweka mbolea ya kutosha kulingana na undogo katika shamba lake. Baada ya kutengeneza mashimo, mkulima anaweza kupanda miche yake na kuhakikisha ananyunyizia maji ya kutosha na dawa ili kumaliza magonjwa yanayoweza kuathiri ukuaji wa mmea huo.
Avocado sana sana unafaa uspray dawa, na hii kuanguka yake unatakiwa kutumia madawa ambayo iko na kitu tunaita boron.
Benson Muindi kutoka eneo la Mbooni katika kaunti ya Makueni ni mmoja wa wakulima waliojitosa katika kilimo cha parachichi akiwa na mimea zaidi ya 30 katika shamba lake.
Avocado ukichukua certified seeds, yani mti moja inaweza kukupatia over 20K per year, kwa sababu utaanza kupata mavuno ikiwa yani within one year. Hata one year ni kubwa sana.
Kulingana na mkulima huyo, katika shamba lake amepanda aina mbili za mmea wa parachichi, aina ya Hass na Fuet, ijapokuwa kuna aina mingi za mmea wa parachichi.
Kwa hivyo hizi avocado Fuet na Hass ni mzuri sana, zinakupatia pesa haraka sana, kwa sababu ukiwa na miti kama kutoka 20 hivi unakaa na pesa kila siku.
Mmea wa parachichi unaweza kukupa mazao kwa zaidi ya miaka 100 iwapo utautunza mmea wako vizuri. Muindi akiwatahadharisha wakulima dhidi ya kuvuna matunda ya mmea wa parachichi yakiwa hayajakomaa ili wasiathiri mmea huo.
Ukivuna avocado, siku ile utavuna avocado ikiwa si ready, utakuwa umemalizana na mmea wako wa avocado. Unaweza shangaa hiyo mmea unaweza kaa, hiyo mtu unaweza kaa one year. Ni kwa sababu uli disturb hizo fruits au kuacha zifikie maturity. Kwa hivyo ni kama miscarriage. Kuvuna avocado ikiwa iko ready ni kama miscarriage.
Baada ya kuvuna matunda ya parachichi, unahitaji kutafutia soko huku tunda moja la parachichi likitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 10 hadi shilingi 50.
Piece moja ya avocado siku hizi haiwezi enda chini ya 10 shillings, hata kuwe namna gani. Na kukiwa na demand inaenda mpaka to 50. Sasa ukiwa na pieces 100 times 50, that is 5000. Mtu akiwa na avocado 20 kwenda juu, sitaki kudanganya, huyo mtu atakaa na pesa.
Caro Christopher, makala ya kilimo na Undugu.